Leo nataka tuangazie East Africa. Ukiangalia nchi zetu za East Africa, uhuru umepungua sana. We don't have freedom of speech, freedom of expression kidogo inaenda chini sana. Watu wanaishi kwa hofu, like they don't have that strength ya kusema kwamba hatutaki hii na hii itendeke katika nchi yetu. For example, tukianzia katika nchi ya Uganda, Museveni alijiona kwamba ni mkombozi wa nchi ya Uganda sana. Wakati alikuwa anatafuta uongozi wa nchi hiyo, alikuwa anasema kwamba watu watakuwa na freedom of speech, people will live in peace, like watu watajieleza vile inafaa na watu wataishi maisha ambayo kila mtu anajivunia kuishi katika nchi ya Uganda. Lakini kwa sasa ukiangalia vitu ambavyo vinaendelea katika hiyo nchi, hasa kutoka kwa kiongozi mwenyewe anaitwa Museveni, hataki watu waweze kupinga ama kusema kwamba serikali yako kidogo inatutelekeza, yani haifanikishi mambo fulani. Hasa ukiangalia wapinzani sasa hivi wananyamazishwa sana, hawana ile sei ya kupinga serikali na kusema kwamba kuna vitu ambavyo una run na vitu ambavyo vile unavipeleka haifai. Lakini sasa unapata wapinzani, like for example Kizza Besigye ambaye aliweza kukamatwa kutoka hapa nchini Kenya akapelekwa pale Uganda, hadi kwa sasa yuko gerezani, hana ile freedom ya kutoka nje na kupigania haki za kibinadamu. Na sasa hivi ukiangalia huyo president wa Uganda aliweza kutoka na kuzungumzia jambo ambalo kidogo iliweza kuleta tafash hapa nchini Kenya kutokana na wale activists ambao waliweza kukamatwa pale nchini Uganda wakati walienda kuhudhuria kongamano la Bobi Wine ambaye pia anawania kiti cha urais katika hiyo nchi ya Uganda. Aliweza kusema kwamba ndio serikali ya Uganda iliweza kudetain hao watu, they were tortured, na imefika ni ule wakati hao watu wanaachiliwa kwenda nchi yao ya Kenya. Hii inaonyesha kwamba East Africa kidogo hatuna ule uhuru wa kutembea na kupinga yale mambo ambayo yanaendelea katika nchi za East Africa. Ukweli ni kwamba hakuna aliye salama katika nchi zetu za East Africa kwa sababu kuna yale mambo ambayo watu wanafinywa sana, hasa uhuru wa kujieleza na kupinga yale mambo ambayo hayafurahishi wananchi. Tukitoka hapo twende nchi yetu ya Tanzania, ni kwamba Samia Suluhu aliweza kutangaza kuwa mshindi na asilimia kubwa sana ya kura ambazo zilipigwa tarehe 29, na watu wengi wanasema kwamba hizo kura kidogo hazikuwa za halali, yaani huyu mama kidogo aliweza kuonekana ni dikteta fulani. So tukiangazia hasa Tanzania, upinzani pia kuna vile wamezimwa, wamenyamazishwa sana, hasa ukiangalia yule kiongozi wa chama cha Chadema hadi wa sasa kuna vile bado kesi yake haijakamilika. So pale Tanzania pia kuna wanahabari pia wamenyimwa ule uhuru wa ku air ama kutangaza na kusema ukweli kwamba hii na hii ndio inaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. So Samia mwanzoni alionekana kama ni mtu anakuja kuleta maendeleo katika hiyo nchi, na pia ni mtu anaweza kuja akafanikisha mambo fulani ambayo the previous regime ambazo zilikuwa zinaongoza Tanzania kidogo hawako wanafanikisha, lakini kwa sasa wanamuona kama ni dikteta fulani na ni mtu ana control hiyo nchi ya Tanzania. Ukweli ni kwamba kwa kura ambazo zilipigwa zinaonyesha kwamba democracy is dying slowly. Like protesters wengine waliuawa, wanasema kwamba figure ilienda juu sana, like over 20,000 Tanzanians were killed during the protest ambazo zilifanyika kufuatia kura ambazo zilipigwa mwezi uliopita tarehe 29. Sasa tukirudi hapa nchi yetu ya Kenya, hapa ndo kuna kizungumkuti. Unakumbuka wakati wa the finance bill, Gen Z waliamka na wakaenda kuandamana kwenye street wakipinga huo mswada, wakisema kwamba kidogo unalemaza Wakenya sana, taxpayers watakuwa wanaumizwa zaidi. Yaani kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vimewekwa hapo katika hiyo finance bill ya mwaka uliopita wa 2024. Kidogo hiyo finance bill ingeleta maisha magumu sana hapa nchini Kenya. Tuliona watu wengi waliuawa, hasa wale ambao walienda bungeni wakala mchele pale, na wengine hadi wa leo hawajulikani waliko. Inamaanisha kwamba Kenya pia kuna ule uonekano kwamba kuna demokrasi pia ambayo Haipo vile hasa. Unajua hapa East Africa walikuwa wanasema kwamba Kenya is a democratic country. Ukilinganisha nchi zingine za hapa East Africa, nikisema Uganda, Tanzania. Sasa Kenya ilionekana kana kwamba ndio nchi ambayo iko na democracy, lakini ukiangalia pia democracy imefinywa. Ukiona hao ambao walikuwa wanapinga huo mswada wa finance bill, kuna wale waliuawa na kuna wengine bado walikuwa abducted hadi wa leo hawajulikani waliko. So kuna pia wale watu ambao wanaonekana kwamba wana speak loud, kuna vile wananyamazishwa, wanaambiwa kwamba kuna zile njia ambazo zinatumika kunyamazisha hawa watu kidogo, wanajaribu kuonyesha wana speak out the truth ambayo inaendelea katika serikali hasa za nchi zetu za East Africa. Kwa ujumla ni kwamba katika kanda mzima ya East Africa tunaona kwamba democracy kidogo inalemazwa sana na inaenda kupungua zaidi, kwa sababu ukiangalia President Yoweri Museveni, President Samia Suluhu na President wa Kenya hapa William Ruto, kidogo hii regime yao inalemaza kitu kinaitwa democracy. Now, swali ni je, what is really going on with our countries ambazo ziko katika kanda ya East Africa? Ni kwamba mababu zetu walikuwa wanapigania haki na democracy, lakini sasa watoto wao hasa hawa viongozi ambao wameibuka juzi tu na kuingia uongozini wameanza kulemaza watu wakijiita ni madikteta kiplani vile. Je, wewe unahisi vipi kuhusiana na hilo? Wewe unaona kwamba kuna demokrasi ambayo inalindwa sana hapa East Africa ama demokrasi inazidi kudidimia zaidi? Let me see your comments hapo ama your views hapo kwa comment section. Komi Lamge Konge na hii ni The Republic Watch, na kama hauja subscribe kwa hii channel, please don't forget to subscribe. Let's meet on the next episode.